Alafu shetani naye ni mjanja sana katika safari ya imani. Mara mingi shetani hutumia kila mbinu ili akutoe katika ukweli. Watu wengi katika akili zao, niliposikiza mhubiri mwingine akisema ya kwamba unapoamka asubuhi, mtu wa kwanza kumsalamia inafaa awe Mungu. Lakini mara mingi wale ambao wanajiita wana matengenezo, kitu cha kwanza wanapoamka lazima angalie simu yake kama iko full charge, ama angalie nani alimpigia, ama ingie TikTok. Hiyo ni safari ya wana matengenezo ambaye anamngojea Yesu arudi mara ya pili. Shetani sio rika yetu. Kuna mbinu ambazo shetani anatumia ili kuwanasa wale ambao wanajiita wana matengenezo, lakini hizo mbinu kama hutakubali kuzishinda kupitia kwa Kristo, basi utakuwa mmoja wao ambao utaweza kunaswa katika mtego huo wa shetani. Kwa hivyo Mungu mara mingi huwa anatujaribu, mara mingi huwa anatupitisha ili kuona wahusika gani ambao anawajenga katika safari ya imani. Lazima Mungu aangalie, je, ninapoangalia Ongeri ataweza kusimama kweli hiyo siku? Lazima aangalie ni nani ambaye atasimama. Ndio maana Mungu akakuleta mahali hapa ili kuweza kukujenga na kukuandaa katika siku kuu ambayo iko mbele yetu, siku ya Sunday Law. Na wengi wetu hataweza kusimama kwa sababu ya tumbo, wengi hawatasimama. Kwa hivyo unapokuwa katika maandalizi, ulipoamua kutoka katika Babeli, ulipoamua kukuja katika safari ya imani, kuna kitu Mungu pia alikuandikia akakwambia, akakuonya hivi katika Mwanzo 31:30. Na hilo ndio jambo ambalo Laban alistaajabu akimwambia Yakobo. Alistaajabu sana, maana kuna kipindi ambacho Yakobo alimwambia mimi, natoa tu mfano, alimwambia mimi nimekuwa Sunday, nimekuwa katika foreign churches, sasa nimeamua kwenda kumtumikia Mungu wa kweli, Mungu ambaye ni baba wa wote. Lakini alipomwambia hivyo, maskini Labani akafahamu katika akilini mwake, akamwambia hivi katika 31:30. Mwanzo 31:30.
Hivi basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako.
Naam. Hata wewe ulio hapa ulipoamua kukuja katika safari ya imani, katika wana matengenezo, ulipofahamu kwamba Mungu wa utatu ni Mungu wa uongo, ulipoamua kwamba makanisa yote yanayokusanyika siku ya Jumapili makanisa ambayo yameingia katika uasi, ulipoona kwamba katika kanisa la Seventh Day Adventist under General Conference limeweza kuasi, ukaamua hapana, uache niende kumtumikia katika Mungu wa kweli. Hata Mungu alikuwa anakuambia basi sasa umeamua kwenda kumtumikia Mungu.
Inasema, mbona basi umeiba miungu yangu?
Naam. Sasa anauliza, mbona sasa kama umeamua kwenda kumtumikia huyo Mungu wa kweli, mbona sasa unaiba miungu? Mbona unaiba miungu? Hiyo ni swali pia unafaa ujiulize. Katika safari ya imani, unapoamua kuwa matengenezo, ni lazima ufahamu ya kwamba kuna miungu ambayo haufai kuja nayo kanisani. Na miungu hizo mara mingi tumeweza kufundishwa sana. Kwa hivyo ni fursa yetu kuelewa majukumu makuu ambayo Mungu ameweza kuweka juu yetu. Tusiwe gizani. Tusiwe gizani kuhusu kile kinachokuja juu ya ulimwengu wetu. Kwa hivyo hatuwezi kuwa tayari kama hatujajiandaa. Wengi ambao watasimama hukumuni, wengi ambao Yesu atawaambia wale walio katika mkono wa kushoto, ingieni katika moto uliowekewa malaika na shetani. Ni wengi ambao hawako tayari kujiandaa katika safari ya imani. Na kwa kujiandaa, Mungu ameweza kupatiana Unaposoma ni kitabu kile cha usisome Ufunuo 14:12 inasema hapa ndipo penye subira watakatifu hao washikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Na imani ya Yesu ni nini? Unaposoma Warumi 17:10, basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa nini?
Na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Lakini Mungu alipoandaa watu watakaosimama katika siku kuu ambayo iko mbele yetu, pia akawaandalia katika Isaya 8:20 akasema waende kwa sheria na ushuhuda. Na ushuhuda ni nini? Ushuhuda ni roho nabii. Lakini kuna wengi ambao wanapinga hizo vitabu, wanapinga roho nabii. Kwa hivyo Mungu anapoandaa watu wake, anawaandaa hata kupitia vitabu za roho nabii. Maana wengi unapomtazama mfalme mmoja ama jamaa mmoja ambaye anatambulikana katika hekima aliyopewa na Mungu, anaitwa Danieli. Mara mingi Danieli na wenzake wakina Meshaki, Shadraka na Abednego walipokataa kuinamia sanamu, unafaa ujiulize kwa nini walikataa? Kwa nini walikataa kuinamia sanamu? Na sanamu hiyo iko mbele yetu, na wengi wetu tunaweza kuinamia sanamu pasipo kujua. Unaposoma kitabu kile cha Danieli 1 full yote, utaona kwamba Danieli kitu kikubwa ambacho kilimfanya hakuweza kuinamia sanamu ni kitu ambacho kinaitwa chakula, food ama health reform. Danieli aliweza kusimama. Kwa hivyo wengi ambao wataweza kuanguka katika siku ambayo iko mbele yetu, siku ya kilio kikuu, ni kwa sababu wengi hawataki kujiandaa katika sehemu ambayo inaitwa health reform. Na Mungu akaweza kuonya watu katika Wakorintho wa kwanza 10:31. Katika Wakorintho wa kwanza 10:31.
Inasema 10:31 inasema, basi mlapo au mnywapo
Na Mungu akaweza kuonya wale ambao, hili ni fungu ambalo haliendi kwa kila mtu. Hili ni fungu ambalo ni wale ambao wanamtazamia Kristo akuje mara ya pili. Sasa mimi nazungumzia hao, inawaambia basi mlapo
au mnywapo au mtendapo neno lolote,
au mnywapo au mtendapo neno lolote,
fanyeni yote kwa utukufu.
fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kila kitu ambacho utaweka mezani, utakapoweka chakula mezani, inafaa ufikirie, je, hii chakula kinampea Mungu utukufu? Unapokunywa unafaa ujiulize, je, ninapokunywa hiki kitu, je, kinampea Mungu utukufu? Au ufanyapo neno lolote, je, unapoamua kufanya kinyume na Biblia, je, unampea Mungu utukufu? Lakini ajabu cha kusikitika ni ya kwamba walimwengu wakiwemo Waadventista wa matengenezo kwa ujumla hawana mawazo ya siku kuu, ya siku hii kuu, na wengi wao huwa hawajali kusikia chochote kuhusu hiyo siku. Wengi huwa hawajali, hawafahamu siku kuu ya hukumu ambayo iko mbele yetu. Wengi huwa hawajali, lakini Mungu bado huwa anaandaa watu wake. Mara mingi ujumbe unapokataliwa kwa kila kizazi, Mungu mara mingi huandaa wengine ili wapeleke ujumbe ule. Hata sisi tutakapokataa ujumbe ambao Mungu amepeana katika Biblia na pia amepeana katika roho unabii, Mungu atatuacha na ataanza kuandaa kikundi kingine. Lakini lazima pia tuweze kufikia rekodi ya maisha yetu. Ni lazima ufahamu kwamba kuna ushuhuda ambao lazima tuukumbuke kwamba kuna ushuhuda wa kazi zetu zote. Mungu akasema ya kwamba, mtumishi aliposema hapa ya kwamba watu wafahamu, ukitaka kuhakikisha mfano, hii ni mfano tunapeana. Kuna mambo mengi huwa yanafanyika sana, mambo mengi sana.
Ile tu usiku mmoja tu Mungu aweze kuamsha tu mwangaza unapokuwa gizani, alafu tuone matendo ya watu wa Mungu wanaofanya, Mungu atasikitika sana. Ataanza kujiuliza, je, huyu ni yule ambaye anajiandaa katika siku ambayo iko mbele yetu, siku ya hukumu ambayo iko mbele yetu. Kwa hivyo mawazo yetu yenyewe na nia na makusudi ya mioyo yetu yamewekwa wazi kwa ukaguzi wa Mungu. Kwa hivyo nia zetu, unapofikiria tu kutenda jambo, unafaa ufikirie hilo jambo ambalo niko na nia la kulitenda hilo jambo. Je, katika siku ya hukumu itawekwa wapi? Kwa hivyo wapendwa, Mungu wa mbinguni ameweza kutupa uwezo wa kufikiri na akili, na pia alipotupa hizo akili, anataka tutumie hizo akili katika njia ya halali. Na pia Mungu ametupa mwili huu ambao anatamani kuhifadhi tukiwa na afya kamili, ili tuweze kumpa huduma takatifu. Kwa hivyo unapokuwa katika harakati zako, katika kuongea kwako, katika kukula kwako, katika kukunywa kwako, ufahamu ya kwamba mwili huu ambao Mungu amekupa ili uwe na afya kamili, ili uweze kumpa huduma kamilifu. Ina maana kwamba wale ambao hawatakuwa na huduma kamilifu mbele za Mungu ni wale ambao wanakula kiholela holela, akipata hii amemeza, hana kiasi. Ndiposa Petro wa kwanza 3:5, soma hilo mtumishi. Petro 5 wa kwanza 5:8. Kuna kitu ambacho Petro anatuambia kama Ibilisi anazunguka zunguka kutafuta mtu ameze, kuna jambo la muhimu ambalo Petro anawaagiza wale ambao wanamtumainia Kristo anapokuja mara pili. Anasema nini?
Nasema muwe na kiasi na kukesha.
Hiyo ndio pointi yangu. Biblia inasema tuwe na kiasi na kukesha. Ina maana kwamba kama hautakuwa na kiasi katika mavazi, kama hutakuwa na kiasi katika chakula, kama hutakuwa na kiasi katika kuongea kwako, huyo mwenye Biblia inazungumzia, nasema shetani kama simba angurumaye anatafuta mtu ameze. Utakuwa miongoni mwa wale ambao wataweza kumezwa. Lakini tunapoangalia jamii zetu, tunapoangalia baadhi ya jamii zetu, kuna vijana wanafanya lengo lao kuwa juu kama vile Yusufu. Wamelenga kujiweka bila doa kutoka kwa ulimwengu. Bwana Mungu wa mbinguni anatawazama watoto wa wanadamu kwa shauku kubwa, na sisi tunafanya nini? Je, tutashika kama alivyofanya Ibrahimu? Hivyo Mungu ndivyo anapotuangalia mbinguni, anapotazama kutoka mbinguni akituangalia, anauliza, je, hawa vijana, hii jamii ambayo inajiita wanatengeneza, wataweza kuishika vile Ibrahimu? Kwani Ibrahimu alifanya nini? Mwanzo 26:5. Mwanzo 26 fungu lake ni la 5.
Inasema tano kitabu ni cha Mwanzo.
Naam. Naam.
Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na sheria zangu.
Naam.
Inaendelea ikisema, na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
Naam. Naam.
Hivyo
Hizo ni mambo matano ambayo Ibrahimu aliweza kuyashika, pia akaitwa baba wa imani. Ya kwanza alishika nini?
amri,
Amri za Mungu. Ya pili alishika nini?
agizo,
Maagizo. Ya pili, ya tatu ni hukumu.
hukumu,
Ya nne, ya tano ni tano.
sheria,
Ni tano.
maagizo, amri, Hukumu na sheria.
Ni maagizo, amri, Ni hukumu na sheria. Asante. Kwa hivyo ili uweze kuitwa wana wa Ibrahimu, lazima tuweze kushika yale Ibrahimu ambayo aliyahifadhi katika maishani mwake alipokuwa katika safari ya imani. Lakini ajabu ni kwamba kuna kazi kuu ambayo iko mbele yetu. Kuna nafsi ambayo ikiuliza kwa wasiwasi, nifanye nini na kuokoka? Nifanye nini ili niweze kuokoka? Kuna mwandishi mmoja, unaposoma Mathayo 5:14 mpaka 16, kuna mwandishi alimuuliza Yesu, nifanye nini ili nipate kufanya nini? Ili nipate uzima wa milele. Kuna jibu ambayo Yesu alimpatia. Soma hilo mtumishi.
Mathayo ngapi?
Mathayo 5:14.
5:14, kitabu cha Mathayo.
Na Mathayo kweli
Mathayo.
Mathayo 19:15.
19. Mathayo 19.
15. 15 nzuri.
Mathayo 19.
Inasema 19 16.
Na
Tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
na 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 hilo swali wengi wetu tumeuliza mara mingi. Najua wengi wetu ambao tuko hapa hatujazaliwa Adventista wa Sabato. Ni wangapi ambao tumezaliwa katika Adventista wa Sabato hapa? Ni wangapi? Ni wangapi hapa tulipo hapa? Ni wangapi ambao wamezaliwa katika Adventista wa Sabato? Ni wangapi? Ni mmoja tu. Ina maana wengi wetu hatujazaliwa katika Adventista wa Sabato. Kuzaliwa. Oh, sio mmoja wao. Hivyo hao ni watu tunafaa tuangalie sana katika safari ya imani. Kwa hivyo kuna watu ambao, kuna mtu ambaye aliuliza Yesu, nifanye nini ili niupate uzima wa milele? Akamjibu nini?
Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima, sishike amri. Akamwambia, zipi?
Na.
Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, uheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako.
Na. Na. Tuendelee.
Yule kijana akamwambia, hayo yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena?
Na.
Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni.
Na. Yule jamaa aliuza kweli. Yesu alipoletwa kwake aliuza kweli. Ina maana kwamba kuna wengi ambao, sijasema mambo ya kuuza mahali yako ndio ulete ili ihubiri, hapana. Kuna wengi ambao wameweza kukatalia kwa vitu ambazo zitawafanya hawatapata uzima milele. Wengi wamekwamia kwa hizo vitu. Anapoambiwa, Yesu anapomwangalia anamwambia, wewe uko tiki, lakini kuna jambo moja nataka wewe ufanye leo. Nataka ya kwamba uende ulinde kuwa mtu wa health reform. Yeye anasema hapo sasa mimi nitakula nini? Anza kupiga hesabu sasa, hapo kwa health hapo hapana. Hapo hata kama ni mbingu acha ikae. Unaona? Tayari ashajiandaa, mawazo yake ashajiandaa kwa nini? Kwa hukumu ambayo iko mbele yetu. Kwa hivyo kuna vitu ambazo katika safari ya imani kuna watu wamekwamia vitu. Yesu anapomwangalia akimwambia kuna kitu moja tu umepungukiwa. Moja tu. Moja tu umepungukiwa. Nenda ufanye kitu fulani. Lakini anapoangalia anaona hapa ndio kuna mtihani. Na hiyo kitu kimoja tu ndio kitafanya katika siku ya hukumu utasimama, utaingia katika moto wa jehanamu. Kwa hivyo kuna kazi ambayo iko mbele yetu. Kwa hivyo unapouliza nifanye nini nipate kuokoka, njia mara nyingi huwa inawekwa wazi.
Sheria inaposimama, unajua kazi ya sheria ni kukuonyesha dhambi zako. Inaposimama inaanza kuonyesha dhambi zako. Kuna ingine nayo unaona hii nayo acha nikaekae nayo kidogo kwa muda. Maskini haufahamu ya kwamba siku ambayo umekubaliwa na Mungu ni kwani ya kesho. Siku ambayo imekubaliwa na Mungu mara mingi huwa pale pale hiyo hiyo siku. Je, kuna swali ambayo inaulizwa, je, unafanya hivi? Wale ambao wanadai ya kwamba ni wafuasi wa Kristo, tunaiga maisha ya Kristo kweli? Wale ambao wanasema wanamkubali Kristo, wamekubali kuwa na matengenezo. Je, mara mingi huwa tunaiga mwenendo wa Kristo? Hii ni swali tunafaa ujiulize. Maana mara mingi unapoangalia maisha ya Kristo, Kristo alikuwa mwana matengenezo. Mimi na wewe tulio hapa, sisi ni wana matengenezo. Je, unapojiita wewe mwana matengenezo, Kristo akiwa ndio mwalimu, je, unafuata yale ambayo Kristo amekuagiza kuyatenda? Unajua, mara mingi nilipotazama kuna fundisho mtumishi Frank aliweza kulitoa, nilisikiza juzi kuhusu GC inapoandaa watu kupokea ama kupokea alama ya mnyama. Nilipotazama nikaona ya kwamba hata wengi wetu sisi tulio hapa tutaweza kupokea alama hiyo kwa kutojua, ikiwa hatutajiandaa kikamilifu. Najua kuitwa mwana matengenezo si rahisi. Kuitwa mwana matengenezo sio rahisi. Ni lazima uwe matengenezo kwa vitendo. Haufai kuwa na matengenezo tu kwa kuitwa mwana matengenezo. Mimi nashiriki pale CBD, mimi ni mwana matengenezo. Mimi naamini nini? Kuna quotation fulani ni Last Day Events inazungumza ni 70 ama ngapi pale 69 70 pale inasema wengi ambao wanadai kuwa Waadventista wa Sabato ama wana matengenezo watakapoletwa katika baraza, wengi wao hawatajua kile ambacho wanakiamini. Wakitetee tu, simama ujitetee. Najua wengi wetu tumekuja hapa maana tumesikia utatu. Utatu ni fundisho, sio fundisho la Biblia, lakini haya tufundishe utatu. Oh, acha nipigie mtumishi. Naona ina maana kwamba katika kuwa mwana matengenezo ni lazima uweze kujiandaa, na si kujiandaa tu katika kitu mwana matengenezo, lazima ujiandae katika kusoma, lazima ujiandae katika matendo yako. Ina maana wengi ambao pia hawataenda kusoma katika sikukuu ambayo iko mbele yetu ni wale ambao waliingia katika imani kwa msisimuko. Hiyo ndio jambo la kusikitika sana katika safari ya imani. Kwa hivyo unapojiita mwana matengenezo, inafaa ufahamu kwamba kuna siku ya hukumu iko mbele yetu. Kwa hivyo kuna kipindi ambacho Yesu aliuliza wanafunzi wake akawaambia, nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Vivyo hivyo, kama nyinyi ni nuru ya ulimwengu, basi inafaa nuru hiyo iweze kuangaza katika ulimwengu wote. Je, mahali ambapo unapoishi, mahali ambapo unapofanya kazi, hiyo nuru huwa inaangaza kweli? Hiyo nuru huwa inaangaza kweli? Teja, hiyo nuru huwa inaangaza kweli unapokuwa katika sehemu zako za kazi, unapokuwa katika maeneo yako ya nyumbani, hiyo nuru huwa inaangaza kweli? Ama ni nani hapa angependa kuokolewa akiwa peke yake? Kunaye kweli? Hakuna. Kwa hivyo unapokuwa kwenye kazi zako, ikiwa wewe ni nuru ya ulimwengu, inafaa ile nuru iweze kuangaza. Watu wanapokuona wakuone kama nuru ya ulimwengu. Watu wanapokutazama wakuone kama kweli wewe ni Mkristo kweli kweli.
Kuna kipindi jua anajiita nani, ni Nathanieli ama ni nani, ambaye Yesu alipomuona akamwambia wewe ni Unakumbuka ile fungu? Alimwambia nini? Alipomuona akamwambia huyu ni nani mkweli kweli?
Mwisraeli kweli kweli.
Mwisraeli kweli kweli. Kwa hivyo watu wanapokutazama katika kazi zako wanafaa wajue kwamba huyu ni mwana matengenezo kweli kweli. Kuvaa kwako, kukula kwako, kuongea kwako, ni lazima uwe Mwisraeli kweli kweli. Fungu la mwisho katika Mhubiri 12:14.
13.
12:14 Mhubiri inasema hivi: kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, ikiwa jema au ikiwa baya.
Waulize, kuna mafungu mengine kwa Biblia huwa haiwatii wasiwasi Ama tu unajua kuna tofauti wa Kristo na Wakristo wa neno. Kuna tofauti wa Adventista wa Sabato na Adventista wa matengenezo, tofauti kubwa sana. Biblia inasema Mungu ataleta hukumuni kila kazi na kila tendo na kila neno la siri, ikiwa baya. Inauliza, kuna mafungu mengine kwa Biblia huwa haiwatii wasiwasi Kweli kabisa, huwa haiwatii wasiwasi. Tunaweza kuwa tuko hapa, lakini mambo yale ambayo unayafanya ukiwa sirini ni Mungu tu na wewe unajua, na shetani. Watu wawili, watu watatu ngapi? Watatu. Ndio wanajua tu, wewe, Mungu na shetani, yale ambayo unafanya gizani.
Malaika.
Lakini Biblia inatuambia, inatuhakikishia Mungu ataleta hukumuni kila tendo na kila neno la siri, likiwa baya ama likiwa jema. Kwa hivyo jitahidi utende jema ili uweze kukubaliwa na Mungu. Alafu fungu la mwisho ambalo pia mimi huwa linanitia kiwewe sana, huwa linanitia kiwewe, sijui ni Mathayo. Ni Mathayo pale 12 pale. Hilo fungu tulipokuwa pale sehemu za Meru, ni Mathayo, imefika pale. Samahani, Mathayo inazungumza, inasema wacha wafu wazike wafu wao. Nikumbusheni, amfahamu andiko Mathayo 8:22. Hebu tumalizie pale. Kuna maandiko tu matatu. Hiyo ya Mathayo 12:36,
Mhubiri
Mhubiri 12:14, alafu na hii Mathayo 8:22.
12:14.
nasema, lakini Yesu akamwambia, nifuate, waache wafu wazike wafu wao,
Niulize, kwani mtu amekufa anaweza zika mtu mwenye amekufa mwenzake? Atuache wafu wazike wafu wao.
wazike wafu wao.
Ina maana kwamba wale ambao walikuwa wanazika yule ambaye amekufa, pia nao walikuwa wafu. Ina maana unaweza kuwa unatembea lakini wewe ni mfu. Ni kama walking dead, unatembea lakini wewe ni marehemu. Kuna wimbo wengine wameimba, anatembea lakini ni marehemu. Ha?
Naam.
Naam. Kwa hivyo haya mafungu huwa yanatia wasiwasi napoyasoma, ati waacha wafu wazike wafu wao.
Wazike wa
Ina maana kwamba unaweza hudhuria hafla ya mazishi, lakini kumbe wewe maskini ni marehemu bado. Lakini wale yani, heri yule ambaye atakufa akiwa ndani ya Kristo. Kwa hivyo la msingi napomalizia ya kwamba wapendwa, tufahamu ya kwamba kuna siku ya hukumu ambayo iko mbele yetu, na siku hiyo inakuja upesi sana. Unakumbuka anaitwa president wa Marekani aliposema anataka kuifanya Marekani iwe nchi ya nini?
ya Ukristo.
Ya Ukristo. Kwani yeye ni wapi? Yeye anashiriki wapi?
Kanisa ya Sunday. Kanisa ya Sunday.
Yesu ni mtu wa Sunday. Sasa anaposema kwamba anataka kufanya Marekani na dunia yote kuwa Kristo, hakuna kitu kinakuja kwa mawazo yako. Hakuna kitu ambacho kinakuja kwa mawazo yako ya kwamba kuna kipindi watu wa Mungu wanafaa wajiandae kwa Sunday ambayo iko mbele yetu. Unajua watu wafahamu kuna vitu ambazo unapoona kwenye habari, kwenye runinga, usitazame tu kama unaona news ya kawaida, tazama kiroho, tazama. Kwa hivyo kuna mambo mengine ambayo yanazungumzwa na marais wa ulimwengu wanaposoma kuzungumza, usitazame hiyo news kama ya kawaida tu. Kwa hivyo napomaliza ni kwamba ikiwa utakuja kwa kutii amri za Mungu, basi utakuja kwa njia pekee iliyopangwa. Utakapopoteza mbingu, utapoteza kila kitu. Ikiwa unaweza tu kumuona mfalme katika uzuri wake, basi mimi hiyo ndio tamanio yangu. Mimi nataka nimuone mfalme katika uzuri. Ni nani ambaye atakuwa miongoni ambao watasema katika Ufunuo 22:20 napomaliza. 22:20 Ufunuo. Ufunuo 22:20.
22:20 nasema, yeye mwenye kuyashuhudia
Sasa yule ambaye mwenye kuyashuhudia yote ambaye anasema na
haya asema, naam, naja upesi. Amina, na uje Bwana Yesu.
Narudia tena, ni wangapi ambao watasema na uje Bwana Yesu? Ni wangapi watasema na uje Bwana Yesu? Kwa hivyo ukiwa mmoja wapo utasema na uje Bwana Yesu, unapojua kwamba siku ya hukumu iko mbele yetu, tuamini na tuombe. Baba yetu na Muumba wa mbingu na nchi, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani. Umekuwa nasi tangia tulipoanza kusema na wana wako kupitia neno lako takatifu, na tunaona kwamba siku ya hukumu inakaribia na inakaribia kwa kasi, lakini wale ambao umeweza kuwateua hawajakuwa tayari. Tunakuomba kwamba uweze kutuandaa mawazo yetu, uweze kutuandaa akili zetu, uweze kutuandaa familia zetu, na hata sisi tuandae katika siku kuu ya hukumu ambayo iko mbele yetu. Tutakuwa na furaha kuu katika siku ya hukumu ikiwa tutaweza kupokea uzima wa milele. Ombi letu kuu ya kwamba tuwe miongoni ambao watakulaki unapokuja mara pili. Tunakuomba uweze kutuandaa kikamilifu, maana wengi wamekufa kiroho, wengi wanakufa kiafya. Tunakuomba uweze kutuonekania katika safari ya imani. Zaidi ya yote, tuunganishe katika pendo lako, tutie nguvu, tulinde na mwovu shetani, maana hakuna awezaye kumshinda mwovu shetani isipokuwa wewe pekee uliyemshinda, na sisi hata tutaweza kumshinda ikiwa tutaweza kupokea katika maisha yetu. Zidi kutuandaa katika ufalme wako, zidi kulinda walimu ambao wako sehemu mbalimbali ambao wanahubiri ujumbe huu wa malaika watatu. Tunakuomba uweze kuwatia nguvu, linda familia zao, linda hata viongozi ambao wako mahali hapa, linda familia zao, uzidi kuwapa hekima itokayo juu mbinguni. Zaidi ya yote, tunajua kwamba katika maeneo haya kuna wengi ambao ni wadhaifu kiafya, kuna wengi ambao ni wadhaifu hata kiimani. Tunakuomba uweze kuwa kimbilio lao. Linda wote ambao hawana kazi, wafungulie milango za kupata kazi, na jina lako litaweza kutukuzwa. Zaidi ya yote, tunakuomba wote ambao tuko katika present truth ya wana matengenezo, uzidi kutuandaa wote, hata dada yetu Margaret ambaye ameugua kwa muda mrefu, amekulilia kwa muda mrefu akiwa na maumivu mengi, tunakuomba kwamba uwe kimbilio lake, sikiza kilio chake na uzidi kumpa uponyaji wa kipekee. Zaidi ya yote, kuna walimu ambao ni wadhaifu kiafya, wamekuwa mgonjwa kwa muda wa wiki mbili. Mtumishi Mutisia, tunakuomba aweze kumlinda na uzidi kumpa afya njema. Hata mwalimu Nacha ambaye pia afya yake si nzuri, tunakuomba bado anao kazi kubwa ya kufanya mbele yako, ili kumtia nguvu na uzidi kumpa uponyaji wa kipekee katika maisha mwake. Ombi letu kuu ni ya kwamba tusije tukahubiri ujumbe huu wa malaika watatu na baadaye tuwe miongoni ambao tutakataliwa mbali. Tunakuomba uweze kutuongoza, tunakuomba uweze kuwa kimbilio letu, tunakuomba hata tuwe miongoni mwa wale ambao tunaweza kulaki unapokuja mara ya pili. Paulo akasema kila tendo analotamani kulitenda mara mingi anajipata alitendi, na ile baya ambayo anapenda kulitenda huwa analitenda. Tunakuomba uweze kututia nguvu, ili kila jambo ambalo tunafikiri katika mioyo mwetu likiwa jema, tunakuomba uweze kutusaidia ili tuweze kulitenda, na kila tendo baya ambalo tunafikiri mioyoni mwetu, tunakuomba aweze kutuondolea ili tusiwe kwa kutenda jambo hilo. Tuongoze katika ibada ya siku ya leo, ili tutakapoachana siku ya Sabato hii tuondoke na baraka zako za kipekee. Tuongoze, na ndio ombi letu, naomba kwa imani katika jina la Bwana Yesu, amen.
Amina.